Anatumia mtu mwingine hata kama ni mbaya, anatumia mtu mwingine ili uweze kwa ubaya wake atakayokutendea uweze kujua kwamba ni mimi ninakutendea. Elewa vizuri hapa. Kwa hiyo sasa tunaona kwamba kuna wawili, kuna Samaria na Babilonia ambao walikuwa ndio wabaya kabisa. Sasa Mungu anasema usifikirie ya kwamba mimi nitakuja kufanya. Mimi nasema hivi, hawa ninawaruhusu waweze kukufanyia. Nasema hivyo, mimi sifanyi, wao watakufanyia. Kwa hiyo anasema hivyo, Babilonia ilikuwa kikombe cha dhahabu mikononi mwa Mungu Mwenyezi ambacho kililewesha dunia nzima. Mataifa yalikunywa divai yake hata wakapata wazimu. Kwa hiyo unajua Babilonia aliweza kutawala sana pale wakati ule, ufalme wake ulionea kweli sana, karibu sehemu yote huko magharibi ilikuwa ni chini ya utawala wa Babilonia. Kwa hiyo sasa Mungu anasema basi mimi nimeruhusu waweze sasa kufanya hiyo kazi badala yangu. Kwa hiyo na Ezekieli anasema sasa, nimesema ni wawili ambao Mungu angalau katika mifano miwili niliyopata mimi ni Babilonia na Samaria. Samaria unajua tumesikia hapo juu ya kwamba walikuwa wapagani, wanaishi kipagani, na mwishoni kabisa wakaenda tena wakapeleka utumwani kile huko Babilonia. Kwa hiyo sasa Mungu anatumia hata Samaria kuweza kufanya na ruhusu, kwa sababu na ninyi umeshakuwa wabaya, na ruhusu wakufanyie. Wanasema hivyo, kitakulewesha na kukuumiza sana kikombe cha dada yako Samaria, ni kikombe cha hofu na maangamizi. Kwa hiyo hofu na maangamizi ambayo nini Samaria inakufanyia wewe Yerusalemu, mimi nitaruhusu ili uweze kuona kwamba mimi hata kama sijatenda, lakini kwa sababu naamuru, naamua kwa sauti yangu, naamua kwamba Babilonia na Samaria watende hivyo, watende, iwe adhabu kwako na iwe hivyo. Kwa hiyo katika Yeremia kikombe ni Babilonia, na katika Ezekieli kikombe ni Samaria. Sasa mara nyingine lakini kikombe kinatumika vile vile kwa ajili ya faraja ya Mungu. Sio kila mara kwa adhabu, hata kwa faraja ya Mungu. Na Yeremia 16:7 inasema hakuna atakayemshirikisha aliyefiwa chakula cha kumfariji wala kumpatia kinywaji cha kumfariji anywe kwa ajili ya kufiwa na mama na baba yake. Mimi ndiyo nitafanya. Kwa hiyo sasa hapa tunaweza kuelewa kwamba hiyo, tusifikirie kwamba Mungu ni kweli katika Agano la Kale anaonekana mara nyingi ni mkali kweli. Basi alikuwa anawaambia kweli, kama ninyi mtakuwa mnashika amri zangu, mimi nitakuwa Mungu wenu, lakini kama ninyi mtanichenga, basi mjue mtakachokipata. Lakini baadaye akaona kwamba afadhali aturumie, atuletee Yesu. Sasa kuna sehemu ya mwisho ambayo kwa mara ya kwanza kikombe kinatumika tofauti na hizi nilizosema mimi. Ni pale tuliposoma jana katika somo la kwanza, Musa alipokuwa anaenda kuchukua amri 10 za Mungu, na baadaye aliporudi baada ya yale yote yaliyotokea, walikuwa wamekasirika na nini, basi walikuwa wamejenga nini ndama ya dhahabu kama miungu yao na nani, basi wakateketeza, wengine waliadhibiwa na kadhalika na kadhalika. Sasa Musa akafanyaje? Akachinja ndama, akaweka altare kwa nguzo 7 kama zilivyo kabila zote na nini. Basi baadaye akachinja wanyama kadhaa na akachukua damu ya wale wanyama wakaweka katika kikombe, na akasema hiki ndicho kikombe cha agano lako we Yerusalemu. Ukiwa wewe utafuata amri zangu, mimi nitakuwa Mungu wako. Lakini kama sivyo, afadhali uamue leo kwamba hutaki, uende ukajijulie, lakini la sivyo ndivyo ilivyo.
Sasa niyo hapo mara ya kwanza tunaona kwamba msisitizo sio kikombe, bali ni nini? Ni damu iliyowekwa ndani ya kikombe hiki. Ni tofauti kabisa na mtazamo wote uliotangulia, na ni sura mpya ambayo inajitokeza kwa watu wa Israeli na kadhalika. Sasa ukiendelea hivyo sasa, namfungulia yule atakayeongea kesho juu ya Agano Jipya. Wao Waisraeli walikuwa wanapokumbuka Pasaka yao walikuwa wanakunywa vikombe, wengine wasema vitatu, wengine wasema vinne. Wakati wao wakula karamu ya Pasaka walikuwa na kikombe cha kwanza ambacho kilikuwa kinafungua sherehe ya Pasaka, na kwa hiyo walikuwa ni kama cheers, sawa, lakini haikuwa cheers, lakini basi kwamba cheers, jamani, tumefikia wapi Pasaka tena mwaka huu, sawa. Kikombe cha kwanza ilikuwa ya kufungua sherehe ya Pasaka. Kikombe cha pili kilikuwa kile kinawakumbusha mateso walioyapata huko walipokuwa Misri. Na kwa hiyo sasa wanasema hata ya mateso na nini, lakini wanakumbuka kwamba Mungu basi aliwafanyia hivyo, kwamba aliwatoa katika mambo ya nini ya utumwa kule Misri. Kwa hiyo wanakunywa kikombe cha pili. Wengine wanasema kulikuwa na kikombe cha tatu na ambacho kilikuwa kinaungana na nyama ya nani ya ndio sababu wengine hawaihesabu ya nini ya kondoo, mbuzi waliokuwa wamechomwa. Wao unajua usiku ule walikuwa sehemu pamoja na majani makavu, machungu na kadhalika, walikuwa wanakaanga, sawa, hawezi kuchemsha nini, lazima wakaange, sawa. Sasa walikuwa ndio ili wakumbuke kwamba wale watoto wa kwanza wa Misri waliouawa pamoja na wanyama na kadhalika, kwamba Mungu ametukomboa sisi, tumeendelea kuwa na nini? Tumeendelea kuwa na watoto wetu na uzao wetu. Na kikombe cha mwisho, ile cha tatu au cha nne, ni ile ya shukrani, ya baraka, kwamba Mungu amechagua taifa letu kati ya mataifa mengi kuwa taifa lake takatifu. Kwa hiyo sasa inawezekana ndio sasa walikuwa sasa wanafanya kutumia naweka kileo ndani yake, hawaweki damu kama wakati ule wa Musa, lakini wanaweka vinywaji ambapo walikuwa wanatumia, lakini walikuwa wanatumia bado kikombe, sawa. Kwa ilikuwa basi hichi kikombe cha kwanza, hichi kikombe cha pili, hichi kikombe cha tatu au cha nne, tunakumbuka matokeo ambayo Mungu, nguvu ya Mungu ile ya kwanza, kwamba Mungu ndiye anayefanya, ndiye Mungu anashika hicho kikombe, sawa, na ndio anafanya hivi. Sasa mimi kwa kifupi mwanangu nimeishia hapo kwenye nini mambo yangu. Kama nilivyosema, mambo yangu yalikuwa yanaendana zaidi na mambo ya utawala wa ufalme wa Mungu, wingi wa mjazo na yule anayeongea anaongea badala ya Mungu, sawa. Kikombe kile cha Babuloni au cha nini au cha baraka, basi ni kama ni sauti ya Mungu inayotenda kati ya watu. Basi kwa hiyo kwa kifupi naweza kuishia hapa, na labda kama mtahitaji baadaye kuwa na maombi ya maswali au nini, basi nitakuwa tayari kufafanua zaidi. Asanteni sana.